Baada ya msimamizi wa bajeti nchini Margaret Nyakang'o kuweka wazi kuwa serikali za kaunti hazipaswi kupeana basari hasa kwa shule za upili, msingi, vyuo vya kiufundi na hata vyuo vikuu kwa misingi kuwa hayo ni majukumu ya serikali ya kitaifa. Sasa maamuzi haya yameendelea kupingwa vikali na magavana nchini. Gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana Fernandes Barasa akisema kuwa magavana ndio wanaelewa shida za wananchi walio mashinani, hivyo hapaswi kuwazuia kusaidia wasiojiweza, hasa watoto wasio na karo ya shule.
Profesa Daktari Margaret Nyakang'o, Controller of Budget, yeye anasema counties hazistahili kupatiana basari kwa watoto ambao wamefanya mtihani na hawana ile school fees ya kwenda kwa zile shule za upili. Nataka kuambia Control of Budget, sisi kama governors, sisi ndio tuko pale chini, tunaelewa yule ambaye hajiwezi. So huwezi sema ya kwamba governors hawastahili kupatiana basari. I want to call upon Control of Budget, please let governors do their social responsibility ya kusaidia wananchi wa pale chini, ili pia watoto wetu ambao wajiwezi kupata school fees wa kusaidika katika county bursaries, tukishirikiana na pia zile bursaries ya CDF.
Chama cha ODM pia kimeonekana kutoa malalamishi yake kwa Nyakang'o kikisema hatua hiyo inadunisha utendakazi wa kaunti na hata kuingilia majukumu yake bila ya makubaliano na kutochukuliwa hatua zozote. ODM ikisema kuwa uamuzi huo utasambaratisha mipangilio ya elimu katika kaunti, kwani mipango kabambe ya basari, lishe shuleni na uboreshaji wa miundo msingi utaathirika pakubwa, na kutoa mfano wa kaunti kadha zikiwemo Kisumu, Mombasa, Kisii na hata Homa Bay. Aidha, afisi yake imetakiwa kuangazia upya maagizo haya ili kueneza usawa unaoambatana kikatiba na hata badala yake kuhakikisha kuna nyongeza ya pesa hizi kuwasaidia wasiojiweza kupata elimu sawia na wengine.
Kuna wale ambao hawajiwezi kabisa na wako na watoto wanataka kusoma. Hiyo basari iendelee kupeanwa, hata kama ikiwezekana waongeze, ili watoto wetu ambao hawatoka familia hazijiwezi waweze kupata masomo yao, waendelee na masomo yao. So basari mimi nahimiza kwamba isitolewe ila iongezwe as long as it's managed well. Na admin ameongea juu ya basari. Wewe ukiwa unafanya kazi, tafadhali usiende kuitisha basari. Basari ni ya wale ambao hawajiwezi. Kwa mfano, mama mjane ako na watoto, ama watoto labda watoto wazazi wao wamekufa wote, watoto ni yatima ama single parent. Lakini kama wewe uko na kibarua mahali, usiende kupeana competition kwa basari useme mimi lazima nipewe, ingawa wewe labda wewe uko na mapato mahali.
Ni malalamishi yanayojiri baada ya waraka wa Nyakang'o kuelekeza serikali za kaunti kufuata mchakato ufaao kulingana na kipengee cha 187 cha katiba ya Kenya kinachodai makubaliano baina ya serikali zote kutekeleza baadhi ya majukumu. Fredrick Wambua, Undugu TV.